Antiseptic disinfectant.
Akikabidhi misaada hiyo ikiwemo vyakula, mwenyekiti mwenza wa Jumuiya ya Ikhlas Charitable Group ndugu Mohamed Suleiman katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja amesema misaada hiyo walioitoa ni mwendelezo wanaofanya katika kuwasaidia watu tofauti wakiwemo watoto yatima, wazee wasiojiweza na wagonjwa.
Grupu yetu tuliokuja nayo, grupu ya Ikhlas, ambayo ni grupu inayohusikana na mambo ya kutoa misaada katika sehemu ambazo zinahitajiwa misaada, kama katika maafa, katika maeneo kama haya ya kijamii, katika hospitali, katika nyumba za mayatima na katika sehemu za wazee na kwingineko ambako watu wanahitaji.
Akitoa shukrani zake kwa jumuiya hiyo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema misaada hiyo itatumika kama ilivyokusudiwa na kuwaomba wafadhili wengine kujitokeza kuisaidia sekta hiyo ya afya.
Tunakuhakikisheni kwamba chakula hichi, lakini leo nyinyi mmedhihirisha imani yenu kwetu sisi, mmedhihirisha imani yenu kwa wananchi, mmedhihirisha imani yenu kwa serikali yenu, mmedhihirisha imani yenu kwa wagonjwa ambao wanapata huduma hapa. Lakini hivi vimeletwa hapa kwa makusudio, wenyewe wametia nia yao vitumike inavyopaswa. Kwa hiyo nakuombeni sana mvitunze, tuvitumie ili wao pia wapate imani tutakapokwenda tena kunyosha mkono kwao na kuwaomba waje kutusaidia.
Misaada hiyo ikiwemo mchele, mafuta ya kula, jiki, sabuni na maziwa ya unga vimegharimu jumla ya shilingi milioni 13.5. Nikiripoti, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.